Baada ya kasi ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania kushuka kidogo mwaka 2020 kutokana na madhara ya ugonjwa wa virusi vya corona, hali imeendelea kuimarika kiasi cha kutoa matumaini chanya siku zijazo. Matumaini hayo yanakuja baada ya kasi ya ukuaji wa uchumi katika robo ya tatu, yani Julai hadi Septemba mwaka 2021, kukua kwa asilimia 5.2, ikiwa ni kiwango cha juu ikilinganishwa na kasi ya asilimia 4.4 iliyorekodiwa kipindi kama hicho mwaka 2020. Ripoti mpya ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS inabainisha kuwa pato la taifa, yani GDP, lilikuwa hadi kufikia shilingi trilioni 32 katika robo ya tatu mwaka jana kutoka shilingi trilioni 30.2 kipindi kama hicho mwaka 2020, sawa na ukuaji wa asilimia 5.2. Tanzania ni moja ya nchi ulimwenguni zilizoathiriwa vibaya na uviko 19 mwaka jana, kiasi cha kushusha wastani wa ukuaji wa uchumi kwa mwaka hadi kufikia asilimia 4.8 kwa mwaka 2020 kutoka wastani wa asilimia 7, huku utalii ukiathirika zaidi. Katika kipindi hicho, takwimu hizo zinabainisha kuwa shughuli za kiuchumi zilizochangia zaidi ukuaji huo ni pamoja na ujenzi kwa asilimia 18.1, kilimo asilimia 15.1, madini na uchimbaji asilimia 11.4, viwanda asilimia 8.6 na shughuli za kiutawala kwa asilimia 5.8. NBS inaeleza kuwa shughuli za kiuchumi zilizokuwa kwa kasi zaidi kati ya Julai na Septemba 2021 ni pamoja na huduma za malazi na chakula zilizokuwa kwa asilimia 14.3, zikifuatiwa na madini na uchimbaji kwa asilimia 12.2.
Nukta TV.